Sabaridi. Mi huyu acha niruke naye. Si mtoto kautaka, ngoja nimshenyente. Tembea basi we mama, mi nataka nivimbe saa hizi.
Hivi kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Samahani. Unajua hata mimi mwenyewe sikutegemea kama siku moja nitakuja kufanya tukio kama hili. Sijatarajia katika maisha yangu kama nitakuja kutembea na kibibi kama wewe. Lakini hii yote imetokea kwa sababu umekuja kichawi na mimi umenikuta katika selenge zangu nini, nimeruka kiuni kisela kigwa imani. Unajua mimi nilishawahi kusikia wachawi huwa wana tabia za kuja katika taswira za watu wengine. Yaani anaweza akaja mwanga kukuangia akiwa na taswira ya mama yako mzazi, ya ndugu yako, lakini kumbe ni kitoto cha 2000 tu. Na ndio maana mimi nikachukulia labda ni pigo zao tu, ngoja niruke naye alafu yeye mwenyewe ataisoma namba huko mbele kwa mbele. Lakini kwa hiki ambacho kilichotokea, mimi nilikuwa nataka bi mkubwa unune tu, kwa sababu mimi binti yako nampenda sana na sitarajia hata siku moja kama nitakuja kuachana naye. Kwa hiyo fanya kama akijatokea kitu, mimi nitaendelea kukuheshimu kama mkwe wangu na wewe uendelee kuniheshimu kama kijana wako. Mimi najua wewe ni mtu mzima. Kwa hiki ambacho kilichotokea sitegemei kama atatoka nje. Kwa nuna kiuni kisela baridi, mimi niendelee kuruka na binti yako. Jikatae basi, mambo yasiwe mengi tena.
Ui. Maanake najizuia nisicheke lakini siwezi. Jamani, hii kweli dunia. Mtoto mdogo, mshipa mkubwa, katungi.
Ndio huyu.
Ndio, ndio.
Wewe bi mkubwa. Kwa hiyo umeona hauna kitu chochote cha kumfanyia cha kumkanya huyu kijana, umeamua kumfanyia hivyo.
Kwani wewe unaongelea nini? Na mimi sielewi unachokiongea hapa. Sijui chochote kwanza. Naona unatupatupa tu lawama, sijui unamtupia nani hapa. Mimi sielewi nini kwani?
Si hivyo ulivyomfanyia wewe, uone ulivyomfanyia? Nyumbani kijana halali. Usiku nani tunakesha tu kulia tu. Ah, inauma huku we, hiyo inavimba. Unashindwa hata kuwa na chembe ya huruma ukatafuta namna ya kumsaidia huyu.
Mimi naona kabeba mtungi, sijui sijui, mimi sijui.
Una hakika ndio huyu kweli?
Ndio yeye bro, ndio huyu huyu.
Wewe mkubwa, nafikiri unanifahamu vizuri. Mimi muone kitambo, long time ago. Nikianza kukichafua hapa nitakichafua. Na sio mtu mzuri kabisa. Sasa najaribu kuja kiustaarabu, naona wananipa payukia. Wewe uone ulichomfanyia huyu? Hauoni?
Bro, ongea naye taratibu, mimi ndo nimemkosea. Ninaumia.
Ah, Bika huyo. Unajua kuna namna mimi na wewe tunaweza tukazungumza kikubwa, tukaelewana. Ya mambo haya tunawapa faida majirani, payukiana payukiana sio mambo mazuri, na mimi na wewe tunafahamiana vizuri tu, kwa hiyo tunaweza tukazungumza na mambo yakaisha. 50 hiyo.
Hata bila kutaja, nilivyoangalia tu nime hivi. Nataka nikuulize, wewe huyu umemtoa wapi?
Ah, huyu ni ndugu yangu.
Sio kweli, baba moja mama moja?
Mtoto wa mjomba wangu.
Ah, ndio maana kumbe hamfanani. Yaani mlivyokuwa hamfanani sura, hamfanani kiroho, hamfanani kifikra na hamfanani kitabia. Ana tabia chafu sana, ana tabia mbaya tena, heri ya haya kulikoni yangemkuta hayo. Mbuli kibuli tonge sijui kiliokota ulirudishi eh? Eti kodi hizo we unaniita mi mshanga, we mshanga eh? Mimi nakwambia hizo nyimbo anaimbiwa mwali akiwa chumbani, sijui anakula ugali sijui nini. Hebu nipe kwanza zile kodi zako, nipe, sijazisikia vizuri. Pumbavu we, nilikwambia tangu siku ile, angalia we mtoto, usichezee vyekundu vitakuharibu. Umezoea kuchezea vyeupe, sasa umegusa pabaya, umeatimba na umeatindinganya. Umeona eh? Mwana harata wewe.
Nafikiri tu yaishi basi.
We mbwa wewe, una bahati umekuja na kakaako mstaarabu. Mbwa ungekuwa peke yako wewe, yaani mimi nilikuwa nataka hilo, yaani ingefika leo mpaka jioni lipasuke hilo, tafikiri bomu la Mbagala kudadadeki, ndo ungejifunza na vibaka nzio. Nyambafu we.
Kumbe wewe hujaacha hizi tabia zako, si ndio? Kipindi umekuja kwangu, oh kaka, mimi sasa hivi sina kabisa tabia hizo za wizi, sijui hivi na hivi na hivi. Yule bibi umemfanyia nini? Umemwibia mpaka anakufanyia huo ujinga aliyokufanyia. Mshenzi sana wewe. Imenitoka hela pale 50,000. Sasa basi, sitaki kumung'unya maneno na sitaki kupoteza muda. Kuanzia sasa hivi utajua wapi pakula pakulala, na sitaki usumbufu wewe.
Mtoto we. Jamani, Mungu anajua kuumba jamani. Huyu mtu au jini? Bwana, mimi siongee mambo mengi bwana. Mimi bwana, kiukweli bwana, mimi nimekuelewa. Eh? Na kama ukinikubali tu, ukinisema mzee Makusi nimekukubalia, pu. Nakuhamisha hapa. I swear to God, nakuhamisha hapa. Unajua bwana, mwanamke kama wewe, watu kama sisi bwana. Watu mapedeshe, eh? Watu wenye hela zetu, eh? Mama mimi bwana, mimi mtu wa kusafiri safiri bwana. Mara nimeenda China, mara nimeenda Marekani, mara nimeenda sijui Hong Kong, nimeenda sijui Sudani huko, na kila nikienda nikirudi tu lazima nirudi na magari matatu au manne. Na mwi nikienda tu gari moja nakupatia wewe. Nataka uwe na gari mtoto kike, ukitembea uwe na gari lako, ujishebedua, Maana unaweza katembea huko sasa unakutana nyoka, mambo kama mengi. Toto nikikupata
Yo! Malaya mkubwa we. Hivi huoni aibu kutongoza mtoto mdogo kama huyo? Lika lako huyo. Unakuja usiku na mchana nyumbani kwangu, mimi nakupenda Bitausi, nakupenda, kumbe muongo unanidanganya. Hivi huoni aibu? Silika mwanao huyu. Yaani ujioni umri wako uliokuwepo umevaa paka msuli kuashiria kwamba wewe ni mtu mzima, lakini mambo unayoongea hayaendani kabisa na wewe. Ovyo, eti ndakununulia gari, ndakujengea nyumba. Wewe mbona hujanifanyia chochote? Na unanitongoza usiku mchana mpaka jioni. Hujanifanyia chochote.
Wewe mama, mbona ueleweki wewe? Yaani ukigeugeu kweli wewe. Wewe tangia nianze kukutongoza hivi mwezi wa ngapi? Mwezi wa karibia mwezi wa tatu. Kila siku wanzungusha huku, wanzungusha huku, wanzungusha huku, wanzungusha huku. Ni yako nini? Nife na kichupa au? Au shida yako ujisifie tu kwamba mume wa mtu sababu anakupenda?
Mimi bwana kufa sababu mapenzi mimi siwezi bwana. Kumtongoza mtu mwaka sio ushirikani sio nini, mimi siwezi. Mimi sio muhindi bwana. Mimi Arnold Shozi. Shozi.
Mama, naomba uje taratibu. Hivi unavyoniona mtu kama mimi naweza nikatembea na chikizee chako?
Hapo umeharibu hapo.
Au unanichukuliaje? Mama mtu mzima ovyo, angalia maneno unayoongea. Tena ninaomba mama uende ukamkanye huyo mzee wako aache kutufuatilia mabinti kama sisi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mama mtu mzima, inatakiwa uangalie mambo ya kuongea mbele ya watoto kama sisi. Umenielewa vizuri eh? Tena ninakuonya usije ukarudia tena mama wewe. Nyo.
Lione lile pale. Eti nataka nikome nikome. Akati niko naitania tu. Utaki ujue utani na wewe. Baby, watu wengine kama pumbavu nimekama niko naitania niko naliangalia tu na hili za mwamo lina akili najielewa. Najua kweli mimi nitongoza wa nini? Eti mpenzi wangu. Mimi wa nini wewe?
Koma we. Mpenzi wako nani? Tena unikome. Kuanzia leo iwe mwisho na mwanzo kunifuata nyumbani kwangu. Sijui nakupenda we. Mshenzi mkubwa we. Liangalie kwanza.
Kachawi nini haka? Mbona kaeleweki?
Mama, kama imeshindikana mimi naomba uniambie, kwa sababu kwako mimi nimeshajitoa sana, na unakumbuka kipindi kile wewe unaumwa, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, nimekuhudumia mpaka hali yako inakuwa sawa. Nilikuwa naamini kwamba nafanya haya yote kwa sababu ya mama ambaye amebeba dhamana ya moyo wangu. Unaishi na mwanamke ambaye nampenda sana na unalijua hilo. Kuna muda basi mnionee huruma mama yangu. Sasa kama imeshindikana, naomba tu uniambie, kwa sababu nashindwa kiukweli, nachoka.
Baba, nikutoe hofu kijana wangu, haijashindikana na haitashindikana. Kama ninavyokuambia kila siku, yule binti mkeo hawezi kunishinda mtoto ndiye mtoto kwenye tumbo langu mwenyewe. Kwa kuwa mvumilivu tu, nitapambana kadri ya uwezo wangu. Suni tu unachukua jiko lako kijana wangu.
Nashukuru kusikia hivyo na niko furaha kwa maneno yako mazuri na kunionyesha njia ya furaha. Nampenda sana binti yako. Kuna namna unajua mama yangu unanikosha na mimi sina budi kufanya moyo wako ni ukuangwase, eh?
Haina haja. Kama unatoa hiyo pesa, hakikisha utajua inarudi vipi. Na kama unatoa kwa ajili yangu, basi jua mimi siko tayari kufanya hicho unachokitaka. Labda kama mama hajakwambia, nilishamwambia siko tayari kuolewa na wewe. Gozi, mbona usiku hivi? Isitoshe unajua kabisa mamangu kuwa hakupendi, afu unakuja nyumbani.
Hivi Vai, wewe hiki ambacho unachokifanya unajiona uko sawa?
Unamaanisha nini?
Hivi unajua tangu ile siku uliondoka pale geto mpaka leo mimi na wewe hatuna mawasiliano mazuri. Mara kadhaa nimeshakuita uje, lakini naona kama jambo limekuwa zito sana. Sasa tusisumbuane, tusichanganyane akili.
Mimi nimekuja nataka unithibitishie kama umekubali kuolewa na huyo mtu ambaye umechaguliwa na mama yako, mimi nijue ili tusisumbuane.
Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda. Alafu tangu ile siku nilivyotoka kule kwako, mamangu amekuwa akinipa kazi nyingi mpaka inakosa muda wa kuonana na wewe. Mimi najua kwa nini anafanya hivyo. Anafanya hivyo ili tu mimi nishindwe kuonana na wewe. Lakini mimi nakupenda sana Gozi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna kilichobadilika?
Hakuna kilichobadilika.
Tuanze tu Mage. Nini sasa?
Bailam baba. Bailam. Hey, Gozi, karibu.
Vipi mama mzaa chema? Shikamoo.
Eti mama mzaa cheo, karibu.
Nilikuwa na shida na Vai na nimejaribu kumpigia sana simu yake ashike. Kwa labda kama hautojali unaweza ukaniitia niongee naye.
Karibu, pita ndani.
Lakini ni mazungumzo mafupi tu. Naweza nikaongea naye hata hapa nje, kwa hiyo naomba niitie.
Sawa, nimekuelewa. Si unataka kuongea na Vai? Pita ndani uongee naye. Karibu ukae.
We mama, vipi wewe? Mbona kama unajizima data? Nilizungumza na wewe pale nje kwamba nina shida na Vai na ukaniambia kwamba haina shida, naweza kuingia ndani kuzungumza naye. Lakini sasa hivi naona unanisogelea sogelea. Pigo gani hizo unaleta? Hali ya kuwa unajua kabisa kwamba mimi na binti yako tukoje. Akitukuta au unafikiri kwamba uko sawa hiki ambacho unachokifanya?
Usiwe na wasiwasi.
Jishikilie wewe mama. Sikuja hapa kwa ajili yako. Nimekuja kwa ajili ya Vai. Na kama unahisi kile ambacho kilichotokea kitakuja kujirudia tena, sahau katika maisha yako. Wewe ni mama mkwe na itabaki kuwa hivyo. Sijui unanielewa.
Hivi unafikiria kile kitu ulichokifanya ni kitu cha kawaida? Kama kwako ni cha kawaida, kwangu si cha kawaida. Na maana kimeharibu mfumo wote wa akili yangu. Maana sili, sinywi, silali, sipati usingizi na kuwaza wewe tu. Ninakupenda na kuhitaji.
Unajua, kwa utu uzima wako sijategemea kama ungekuwa unazungumza upuuzi wa namna hiyo. Mbona kama kuna splingi zimekata? Kwa hiyo unataka nini wewe mama?
Nataka penzi.